Naitwa Priska Maganga, natokea Njombe Mji Mwema, mtaa Mseti. Nimejifungua watoto wanne kwa wakati mmoja, watatu wa jinsia ya kiume na mmoja wa jinsia ya kike.
Kwa operation kawaida?
Operation. Kwa upande wa watoto nilionao, changamoto ninayokutana nayo ni kwa upande wa huyu mtoto wa kwanza ambaye ni Kulwa katika wale watoto wanne, ambapo baada ya kufanya operation tulikutana na tatizo kidogo ambalo lilitushtua, lakini nilishindwa kuelewa kwamba lile ni tatizo gani. Lakini nadhani pengine mkijaribu kuwauliza madaktari wanaweza wakaeleza vizuri. Nimeambiwa kwamba mwanangu huyo wa kwanza ambaye ni Kulwa katika wale watoto wanne alikuwa na changamoto kidogo ya kwa upande wa tumbo. Wameniambia kwamba kwa upande ule anaendelea vizuri, lakini kwa upande mwingine kuna changamoto kidogo ambayo imejitokeza kwa upande wa mgongo, ambapo wamesema kuna kauvimbe kadogo ambako hawezi akafanya operation kwa saizi, atakuja kufanyiwa hapo baadaye atakapokuwa mkubwa kubwa kidogo. Mimi nilikuwa naomba kama serikali inisaidie tu kuwalea, kwa upande wa kuwalea watoto walelewe wakiwa mikononi mwangu, lakini si kuwachukua. Na kwa upande wa jamii au Watanzania wenzangu, ningependa kuomba angalau katika kufanikisha chochote kile watakachokuwa nacho.
Sawa.
Namba ya simu 0758669174,
Turudie 07
58 66 ndiyo 91 70 91 74 ndiyo.
66 91 ndio 74.
Mi naitwa Walter Mwalongo, natokea Kipengere na ni mdogo wake wa Priska Maganga ambaye amejifungua watoto wanne kwa wakati mmoja. Kwa kweli kama familia hii naifahamu vizuri, ni wana mazingira magumu ambako wanatoka kwa sababu mume wake ana changamoto, alifika sehemu aliishia masomo, kwa hiyo maisha yake ni kuungaunga tu, na mama mkwe wake pia ana shida ya kiafya, kwa hiyo jinsi ya kuwalea watoto inaweza kuwa ni changamoto kidogo. Kama jamii na serikali, naomba muweze kutuwezesha kwa chochote kile, kwa sababu hawa watoto wanahitaji maziwa ya ziada, kwa sababu kama mama watoto wanne kuwanyonyesha kwa wakati na watoto wakawa na afya nzuri inaweza kuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo kuna uwezekano wa tumeambiwa inatakiwa tuwe na maziwa ya ziada ya kuwasaidia wale watoto. Pia hata kwenye manake sasa kama mama atakuwa yeye nyumbani, jinsi ya kuwalea wale watoto na kuwatunza, kufua zile nguo inaweza kuwa ni shida kwake. Ili kuwaweza kuwamudu wale watoto tunahitaji pampasi, sabuni na kila kitu. Kwa wale wenye mapenzi mema wa Tanzania wenzetu, tunaomba muweze kuguswa na hili ili uweze kutusaidia. Pia tumeambiwa kwa sababu watoto wengine wanaendelea vizuri watatu, mtoto mmoja tumeambiwa ana changamoto kidogo ya kiafya, alizaliwa akiwa na shida kidogo tumboni. Kwa maelezo ya madaktari na wataalamu wa afya wametuambia ile shida ni kama inapungua, lakini kuna tatizo nyingine ambalo limejitokeza kwa upande wa mgongo ambalo tumewauliza madaktari wamesema ni kama yule mtoto ana mgongo wazi. Kwa hiyo kufanya operation kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu ya umri wake bado mdogo. Kwa hiyo umri unavyozidi kwenda basi wanaweza kufanya operation. Lakini hofu yetu pia kama wanafamilia, kwa sababu ya mazingira yao ni magumu, huenda operation inaweza ikahitaji gharama kubwa, tukashindwa kuzimudu hizi gharama. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wenzetu wenye moyo, viongozi wa serikali, tunaamini serikali yetu ni sikivu, inaweza ikatusaidia.
Naongea na Stella Kaogo, mzazi wa kijana mwenye watoto hao. Ndio.
Umejisikiaje kupata wajukuu wanne kwa mpigo?
Mimi nashukuru kwa uumbaji wa Mungu aliyetupatia watoto.
Nimepokea kwa furaha. Maombi ya hawa watoto kwa kweli, ni kweli nimepata wanne, lakini uwezo wangu ni mdogo. Kwa mfano mimi ni mjane, mume wangu amefariki 2018. Nilikuwa na maisha hivyo ya kuungaunga kidogo, kwa hiyo kijana wangu alivyopata mke akawa amemuoa, nikawa naishi naye nyumbani. Kwa kweli kiuchumi ni mdogo. Uchumi wangu ni mdogo sana, kwa sababu hata kijana wangu mwenyewe naishi naye nyumbani, hajabahatika kujenga nyumba yake. Kwanza changamoto ni ilionayo, watoto watatu kweli ni wazima, wana afya nzuri, ila huyu mmoja ana changamoto, maana anahitaji mahitaji mengi kimatibabu, halafu anahitaji, yani kwa mfano mahitaji ni mengi kwa upande hata wa huduma yake, yani vifaa vile vya kumhudumia.
Naitwa Dr. Makunja, M. Makunja, ni daktari wa rejista wa magonjwa ya kina mama na ujauzito Ikonda hospitali. Huyu mgonjwa leo ana siku ya 5 kutoka kujifungua na alijifungua kwa operesheni, na actually alijifungua wiki ya 36 ambayo kimsingi tunasema sio wiki yake kamili ya kujifungua, lakini kutokana na changamoto ambazo alizipata ilibidi ajifungue kwa muda huo. Kwa hiyo ni mama ambaye ilikuwa ni mimba yake ya pili na alikuwa ameshazaa mara moja, na uzazi wa kwanza alijifungua kwa operation. Kwa hiyo ni mama ambayo tulikuwa tuna diagnosis ya multiple pregnancy with previous scar. Kwa hiyo ni mama ambaye alikuwa na mimba zenye watoto zaidi ya mmoja, lakini akiwa na kovu la nyuma kutokana na njia aliyojifungua mara ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa naye hapa kwenye nyumba yetu ya kujisubirishia pale, tunaita Nuru, na alikuwa pale amekaa kama wiki moja, lakini prior, kwa sababu tulianticipate kwamba anaweza kukutana na hii changamoto ya kujifungua kabla ya muda mwafaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa ambazo alipewa kwa ajili ya kuhakikisha tunakomaza mapafu pamoja na mfumo wa upumuaji wa mfumo wa ufahamu wa watoto. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tumeshajua kwamba ni mama ambao ana watoto wanne kwa kutumia ultrasound, ingawa kidogo kwa ultrasound ambayo unafanya kidogo mimba imeshakuwa kubwa kuvuka first trimester ya kwanza kidogo ni challenge, lakini tulikuwa tumeshafahamu. Kwa hiyo ndo maana tuliamua kumwanzishia hizo dawa mapema, tukijiandaa kwa chochote ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hiyo tulimfanyia operation, tukabahatika kupata watoto wanne. Lakini miongoni mwa wale watoto wanne kuna mmoja alizaliwa na changamoto. Alizaliwa na changamoto kama tatu. Ya kwanza alizaliwa na changamoto ya baadhi ya matumbo yakiwa nje, lakini yamefunikwa na ile layer ya ambayo inafunika viungo vya ndani ya tumbo. Kwa hiyo hii kitaalamu tunaita omphalocele. Kwa defect yake ni ndogo, kwa hiyo huwa tunasema tunafanya expectant management, just watch and see, kuangalia tu inaziba yenyewe. Kujifungua mtoto zaidi ya mmoja tumezoea, mara nyingi tunaona ni